Na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa. Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200.
Na siku iliyokutana nao ni siku ambayo niliitwa ndani, kuna wageni wanataka taxi, nikaingiza gari ndani, nikachukua hao jamaa, ndio nikaanza kufahamiana nao. Baadaye wakanitambulisha kwamba wanataka kufanya biashara na kadhalika, na wanatafuta nyumba, kwa nikatafuta madalali, tukashirikiana kuipata nyumba hii hapa nyuma. That's it. Kuna
Uliwauliza wanatokea wapi?
wametoka South Africa, ni wa South Africa.
Majina yao unakumbuka?
Majina yao ni Pila na Eddie.
Na Edi. Basi ni kwa ufupi sana nilitaka mthibitishe kwamba jeshi la polisi ambalo lilikuwa linadhihakiwa kwamba hatuwezi kubaini watuhumiwa waliotenda hili, Watanzania ambao mara nyingi wanapenda kuingilia kazi za jeshi la polisi wakadeclare kwamba watafute wapelelezi kutoka nje ya nchi. Nataka nitamke mchana huu kwamba vijana wetu chini ya kikosi kazi kikiongozwa na SSP Ame wamefanya kazi usiku na mchana wakisaidiwa na makamanda wa polisi wa mikoa, lakini wote tukiendelea kupata maelekezo kutoka kwa Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro. Tumefanikiwa kumkamata huyu, lakini tumefanikiwa kupata nyumba ambapo walikuja kumhifadhi. Na kwa kufanya hivi hakuna atakayebaki. Tunaendelea kwamba wote walioshiriki watatiwa mbaroni, watahojiwa kama wanavyoendelea kuhojiwa, na mwisho watapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zinawakabili.